Tazama taarifa yetu ya habari. Na sasa ni habari za biashara na uchumi, na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Morogoro ambapo polisi mkoani humo imewakamata watu watatu na gari lenye namba za usajili T627 CHX aina ya Beiben Truck Tank wakiwa katika harakati za kuhamisha shehena ya vipodozi vya aina mbalimbali ambavyo vinadaiwa vilikuwa vikiingizwa nchini kutoka Zambia kinyume cha utaratibu. Inasadikiwa kuwa gari hilo lilitokea Zambia kupitia mpaka wa Tunduma kwenda jijini Dar es Salaam, na lilipovuka mpaka huo lilipakia vipodozi hivyo kwenye tanki tupu linalotumika kubebea mafuta ya diesel na petroli na kuvisafirisha mpaka Morogoro ambako mzigo huo umekamatwa ukiwa unahamishiwa kwenye gari nyingine. Mwanahabari wetu Jackson Monela ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni shehena ya vipodozi ambavyo mpaka sasa idadi yake haijaweza kufahamika, vikiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi mkoani hapa mara baada ya kukamatwa vikiwa vimehifadhiwa kwenye tanki tupu linalotumika kusafirishia mafuta. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumekuja mara baada ya jeshi hilo kuwakuta majira ya saa 6 usiku katika eneo la Modeko, manispaa ya Morogoro, wakiwa wanashusha vipodozi hivyo kwa kificho na kuvihamishia kwenye gari ndogo aina ya Toyota Canter yenye namba za usajili T427 CQF.
Lilipeleka mafuta ya dizeli nchini Zambia na baadaye lilitoka nchini Zambia kwa mujibu wa maelezo ya dereva na likavuka mpaka wa Tunduma likabeba vipodozi mbalimbali.
Aidha, Kamanda Poa akataja majina ya watuhumiwa waliokamatwa kwa kujihusisha na usafirishaji wa vipodozi hivyo.
Waliokamatwa ni Muhando Henry, huyu ni miaka 40, ni dereva wa gari hilo na mkazi wa Kibaha. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Dismas Komba, miaka 41, yeye ni mkazi wa Msamvu, Morogoro. Na Rose Mush, miaka 35, huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Kihonda. Watuhumiwa hawa wanaendelea kuhojiwa.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawasubiria maafisa kutoka TRA na wale kutoka mamlaka ya chakula na dawa ili kujua shehena hiyo ya vipodozi kama imelipiwa kodi na kama vipodozi hivyo vimehalalishwa kwa matumizi ya binadamu. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.